Nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetuamsha siku ya leo salama na hatimaye tumeweza kufanya shughuli hii ya leo. Nitumie pia nafasi hii kumpongeza mkurugenzi wa halmashauri yetu ya manispaa ya Mpanda kwa kuratibu na kuendelea kuhakikisha usafi unaendelea kufanyika kila Jumamosi na Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Hongereni pia Mheshimiwa Diwani na mwenyekiti wa mtaa kwa kweli, pamoja na wananchi wote kwa kushiriki vizuri katika zoezi hili la usafi la siku hii ya leo. Ndugu zangu, tumekusanyika hapa kwa ajili ya kufanya usafi. Niwaombe haya yote ambayo ameyasema mkurugenzi, kila mmoja azingatie, kwa sababu usafi ndo maisha yetu, usafi ndo usalama wetu. Bila usafi hatuwezi kuwa salama, tutapata maradhi. Matokeo yake hata shughuli za kiuchumi, shughuli za kijamii, za kimaendeleo zitasimama kwa sababu ya uchafu. Kwa hiyo rai yetu kubwa ni wananchi kufanya usafi kwenye maeneo yenu, maeneo ya biashara, maeneo ya makazi na maeneo pia ambako tunatumia kama ofisi aidha za umma ama ofisi za binafsi. Usafi ni lazima, na bila kufanya usafi, kwa sababu usafi ni lazima, zipo sheria pia ambazo zitatumika kulazimisha wale ambao hawataki kufanya usafi. Pamoja na usafi, ninatambua pia tuna miti ambayo tulipanda. Nimemwona na bwana mazingira hapa, bwana Mbunda. Miti ile ambayo tumepanda na tutaendelea kuipanda itunzwe. Tulipanda miti mingi sana kwenye barabara. Nimefurahi kuona mliowakabidhi miti wameizungushia usalama ile miti, lakini bado ni jukumu la kwetu kutembea na kukagua hiyo miti, ni lazima yote lazima istawi. Lakini na wananchi na nyie mpande miti kwenye maeneo yenu majumbani, mpande miti ya kimvuli pamoja na miti ya matunda, na miti hiyo inatolewa bure kama bado ipo au ilishaisha, bado ipo. Kwa hiyo miti muitoe, mwaletee na wanajumuiya hapa ya Mizengo Pinda waende wakapande miti kwenye maeneo yao. Nimefurahi hapa kuwaona mama lishe, naona wapo, lakini na baba lishe pia nimeona wapo. Lakini nimefurahi zaidi kuona mazingira yenu ni masafi. Mjitahidi kuhakikisha na nyie mnatoa huduma, wote wanaotoa huduma za chakula, maeneo yenu yawe masafi, ili wananchi wetu wanapopata huduma wasije wakaathirika. Badala ya kupata huduma basi wakajikuta wamepata huduma pamoja na maradhi ambayo sio ya lazima. Lakini pia kwa babalishe na mamalishe ambao mko hapa, napenda niwajulishe tarehe 21 mwezi huu wa 4 kutakuwa na kongamano kubwa sana linafanyika, na hilo kongamano lina uwakilishi katika mikoa yote na hata mkoa wetu natumai watakuwepo huko kwenye kongamano ambalo linahusu babalishe pamoja na mamalishe. Kongamano hilo litahudhuriwa na Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo nitoe rai kwenu mpate muda wa kusikiliza, kwa sababu katika kongamano hilo yatazungumzwa yanayowahusu. Mpate muda wa kumsikiliza pia Mheshimiwa Rais. Amewapa heshima kubwa sana kwa kutambua kundi lenu, kwa kutambua kazi ambazo mnazifanya kwenye jamii na kuridhia kufanyika kwa hilo kongamano ambayo yeye atakuwa ndo mgeni rasmi. Sasa baada ya haya mafupi,